Karibu sana, hii ni Chapa za Leo. Tuangalie kurasa za mbele leo Novemba 28, kile ambacho kimeandikwa huko, na moja kwa moja tuanze na hili hapa la Mwananchi kubwa, ukame ulivyotikisa wakulima na wafugaji.
Na hii ni ripoti maalum ambayo inapatikana kwenye kurasa 5 za gazeti hili, kurasa wa 16, 17, 18, 19 pamoja na ukurasa wa 20. Ukame uliotokana na mabadiliko ya tabia nchi umetikisa maeneo mengi nchini na kusababisha vifo vingi vya mifugo, ukosefu wa malisho, halikadhalika upungufu wa chakula. Na hapo inaeleza pia vijana watelekeza familia. Vijana wamezikimbia familia zao na kuacha wazee, watoto na wanawake wakitaabika nyumbani. Wengine wamehama na mifugo michache iliyobaki kwenda kutafuta malisho. Na hiyo ndio hali jinsi ilivyo kwenye baadhi ya jamii za wafugaji. Bei ya mifugo pia imeporomoka, thamani ya mifugo imeporomoka kwa kiwango kikubwa. Kuna eneo wananunua gunia la mahindi kati ya shilingi 120,000 hadi 130,000, bei ikiwa kubwa kulinganisha na ya mbuzi ambao wanauzwa kati ya 15,000 hadi 20,000 na ng'ombe 40,000 hadi shilingi 60,000. Yaani mahindi yanauzwa ghali kuliko mbuzi.
Na ng'ombe.
Sasa mbuzi bwana, hapo kuna sehemu imefikia hatua wanauzwa hadi shilingi 15,000 kwa mujibu wa ripoti hii, wanauzwa hadi shilingi 15,000 mpaka 20,000. Wakati gunia la mahindi na mahindi yameadimika inauzwa kuanzia 120,000 mpaka 130,000. Na hivi sasa mahindi ambayo yanatumika, wafanyabiashara wamekuwa sasa wakiagiza kutoka nje kwa sababu ya mahindi ambayo tunayo hapa kuwa pungufu ama kutokukidhi mahitaji ya kibiashara ya hapa ndani. Kwa hiyo hali kwa upande wa wafugaji sio nzuri na wanalazimika sasa kuuza kwa bei ya hasara, na wengine inabidi sasa watelekeze familia waende wakatafute malisho, hasa zile jamii ambazo zinategemea sehemu za kuhamahama kwa ajili ya kupata malisho hayo ya mifugo. Kwa hiyo hali si nzuri, na ripoti hii ipo katika kurasa 5 za Mwananchi.
Hali ni mbaya. Moja kati ya sababu ndio hiyo ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini licha ya kuwa na sababu kama hizo, haja ya kuwa na hifadhi hasa katika kipindi hiki ambako pengine unatarajia kwa sababu ya mabadiliko haya ya tabia nchi athari mbalimbali zinaweza zikajitokeza, ni jambo la msingi kwa ajili ya kusaidia jamii mbalimbali.
Ndio. Lakini bei ya nyama iko pale pale, iko vile vile. Licha ya kwamba hali huku watu wanauza mifugo kwa bei ya lakini bei ya nyama bado haijashuka. Na hii pia inaweza ikawa inatoa funzo pia kwa wafugaji kwamba kuwa na mifugo mingi kuendana na uwezo wako wa kuweza kuilisha pia, na pia kuwe na unafanya ile anaita risk management, unajaribu kuangalia kwamba ikitokea hali kama hii nafanyaje, na hiyo itakufanya sasa uuze baadhi ya mifugo ili ujijengee uwezo, na hasa katika kipindi ambacho mifugo hiyo inaweza kauzwa kwa bei kubwa ili uweze kuwa unafuga kibiashara. Sasa hapa wanaoathirika zaidi ni wale ambao wanakuwa na mifugo mingi alafu yeye hali yake ya kiuchumi sio nzuri. Kwa hiyo analazimika, ndo kama hivyo wengine wanatelekeza maboma yao kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine. Kuna taarifa nyingine hapa, Rais Samia akemea nyaraka za serikali kusambaa mitandaoni. Watu inabidi wawe na vifua au wawe sema bwana wewe friji lako aligandishi. Kwa vile friji lako aligandishi, maana yake ni kwamba yaani wewe huwezi kutunza siri. Sasa kuna kazi ambazo lazima uwe na uwezo mkubwa sana wa kutunza siri. Ukiwa unafanya kazi usalama wa taifa ama ukiwa unafanya kazi kwa mfano kama hizi za kutunza nyaraka muhimu za serikali, basi lazima uwe ni mtu ambaye wanasema sio mbea mbea. Sio unaona pale nakuita wenzako bana na ubuyu. Ubuyu wenyewe umeona kwenye nyaraka za serikali. Sasa nyingine zinaonekana kuwa zinavuja kwenye mitandao. Sasa watu wameambiwa wawe na vifua. Na kwa mara ya pili Rais Samia Suluhu Hassan amekemea tabia hii ya kusambaza nyaraka za serikali katika mitandao ya kijamii. Kumbuka pia hii kazi ambayo Rais Samia Suluhu Hassan aliwahi kuifanya kabla hajawa rais ama kipindi hicho miaka ya nyuma. Ulinzi na ukaguzi usipime uchaguzi wa UVCCM.
Na tayari wamepata viongozi wapya, kiongozi mwenyekiti mpya wa UVCCM Mohamed Kawaida na viongozi wengine ambao wamechaguliwa jana. Anasema bwana, ulinzi ulikuwa mkali, wakati ulinzi na ukaguzi vikiimarishwa kukabiliana na vitendo vya rushwa katika uchaguzi wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM. Na kulikuwa kuna vigogo pia ambao walikuwepo, Daniel Chongolo katibu mkuu, ambaye pia alikuwa anasema sasa kusogeza ule umri wa kugombea kwenye umoja wa vijana kutoka miaka 30 hadi miaka 35.
Toka miaka 30. Naam, basi na shaka wengine ambao wanaweza kutumia fursa hiyo basi watapata nafasi hiyo.
Naam, naam. Tundu Lissu atoa msimamo hatima ya maridhiano, asema jambo moja tu limefanyiwa kazi kwenye masuala ya maridhiano ambayo yanaendelea. Tukumbuke kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na Chama cha Mapinduzi vimekuwa vikiendelea na mazungumzo, sema mazungumzo ya maridhiano na kuiponya nchi ambayo yamekuwa yakiendelea. Vikao kadhaa vimeshuhudiwa, lakini bado pia inasubiriwa sasa taarifa rasmi kuhusiana na hayo ambayo yamekuwa yakijadiliwa.
Maridhiano hayo.
Sasa hapa inaeleza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema kitaamua kama kiendelee na mazungumzo na CCM au la ifikapo mwezi ujao. Kwa hiyo wamesema ifikapo mwezi ujao, kwa kuwa mambo mengi wanayolalamikia hayatekelezwi. Sasa kauli hiyo imekuja wakati mazungumzo hayo yakiwa yametimiza miezi 6, huku kukiwa na usiri mkubwa wa kinachojadiliwa. Ni tapata zaidi kwa kina kuhusu taarifa hii, na hapa nanukuliwa Tundu Lissu akisema zaidi ya kusema kwenye chama chake kuwa wako tayari, hakuna chochote kilichofanyika. Tunaona anaendelea alichokifanya mtangulizi wake, akimaanisha hayati Daktari John Pombe Magufuli.
Naam, tapata zaidi katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi pamoja na taarifa hizi. Sasa tuangalie ukurasa mwingine tuweze kuona kilichoandikwa. Nipashe lenyewe likiwa linasema wanaume wafichua maficho ya ukatili. Wanaume wafichua maficho ya ukatili. Ndio kwa muda mrefu haya yamekuwa hayazungumzwi, na tu katika siku 16 za kupinga ukatili.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini kwa upande wa wanaume imekuwa ni kimya, na zaidi nguvu inawekwa hasa kwa wanawake na watoto, ambapo kwa kiasi kikubwa ni kweli wameathirika, lakini tunaona pia wanaume wakiwa wameathirika, lakini hayo yazungumzwi. Lakini kwa sasa basi maelezo yamefichuliwa.
Na kuna chama kimeundwa tayari, shirika nasema ama asasi ambayo tayari imesajiliwa na waziri ambao anahusika na maendeleo ya jamii, ambayo inahusika na kutetea wanaume ambao wanapitia changamoto mbalimbali kwenye ndoa. Lakini pia hupo kuna chama cha wanaume wanaopigwa na wake zao ambao pia rais wao yupo. Tulikuwa naye hapa, rais anaeleza mambo ambayo alikuwa akifanyiwa. Sasa yapo hayo mambo anasema pia wapo watu ambao wanafanyiwa lakini hawasemi. Unaona bwana, wanamezea.
Na ukionekana unasema, unaonekana ni dhaifu.
Wewe unapigwa, sasa ukisema unapigwa na mke wako wanakucheka bwana. Wanaume wenzako wakiwa wamekaa vijiweni wanajadili, wanasema wewe jamaa usimuone hivi bwana. Anapigwa na mke wake, watu wanacheka pale. Kumbe ni wewe bwana unapitia ukatili. Sasa kuna taasisi kama hizi ambazo zinatetea haki za ambao wanapitia ukatili kama huo.
Haya, ni vyema kuzungumza kupata msaada pia. Mshtuko watoto kudungwa sindano za kuzuia ujauzito ni taarifa nyingine ambayo utaipata hapa kuhusiana na masuala ya afya. Rais Samia aonya watunza kumbukumbu mafao wastaafu ni jambo lingine ambalo alizungumza pia alipokuwa kule Arusha. Raia wa Ukraine aliyekwama Zanzibar asimulia yaliyomkuta. Anaeleza hapa kwa kina raia huyo, na simulizi hii utaipata pia katika ukurasa huu wa ndani.
Naam, naam. Ndiyo ambavyo inaandika gazeti la Nipashe. Tugeukie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuweze kuona nini ambacho kimeandikwa. Majira inaandika kuhusu askofu awashukia vikali wana CCM ni wanaotoa matamshi ya kujenga chuki, wasiotambua juhudi za Rais Samia katika kuwatumikia Watanzania. Zaidi katika ukurasa wa 4. Askofu gani huyo? Utapata zaidi hapo. Da yavuka lengo chanjo ya uviko 19. Corona imerudi kwa kasi, hasa kwenye chimbuko lake China. Sasa Nimeripoti hapa idadi nyingine ya wagonjwa 30,000 mpya na walikuwa wamefanya vizuri sana kwenye kudhibiti ugonjwa huu, lakini sasa tunaona hali imekuwa si hali.
Kuongezeka.
Sasa hii inafanya pia waongeze masharti, na wameongeza masharti, raia hawataki tena kubanwa na hayo masharti, na tumeona wakiandamana kwenye baadhi ya majiji kule China. Sasa hii pia inaonyesha kwamba pia kuna uwezekano kukawa na kasi mpya ya maambukizi duniani, kama sehemu kama hii pia ambako kuna teknolojia kubwa za udhibiti kumeshuhudiwa ongezeko kubwa kiasi hiki. Kwa hiyo na sehemu nyingine pia ni muhimu kujiandaa, hasa kuendelea kutoa chanjo ya uviko 19, ambapo hapo tunaambiwa Dar es Salaam imevuka lengo. Mkuu wa mkoa anasema tunataka tuwe kama Uingereza, ambapo wachezaji wanakuwa wanavua wote, hawavai barakoa na nini, kwa sababu wanakuwa wamechanja tayari. Samia watoa hofu, watunza kumbukumbu. Na hapa bwana ndio hawa mshahara yao ilikuwa ni sawa, mtu ambaye ana shahada na stashahada. Sasa kuanzia sasa maana yake ni kwamba kutakuwa na kutenganishwa kwa hilo daraja, kama ilivyo kwa kada nyingine mbalimbali, ambapo mtu ambaye ana kiwango fulani cha elimu na mshahara wake unakuwa mkubwa kuliko ambaye ana kiwango cha chini cha elimu. Na Wizara ya Ardhi Zanzibar yasisitiza msimamo wake, serikali yaita wanao fanya ukatili, serikali yaita wanaume kwenye vita dhidi ya ukatili wa kijinsia.
Wanaume.
Na TPA yashauriwa kuzidi kuwavutia wawekezaji bandari hii, mamlaka hii ya bandari kuendelea kuwavutia wawekezaji kuwekeza Tanzania, hasa pia kutumia bandari zetu katika kushusha ama kusafirisha mizigo mbalimbali. Na katika ukanda huu nchi kama vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Zambia, Malawi wanatumia bandari ya Dar es Salaam na nchi nyingine. Kwa hiyo ni muhimu pia, ni sehemu ambayo pia kunakuwa na ushindani. Kwa kuna namna pia kuvutia wafanyabiashara na wawekezaji kuweza kufanyia kazi. Tuachana na Majira, tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuweze kuona kuna nini. Uhuru inaandika kuhusu Rais Samia kukerwa na wanaovujisha siri. Ametoa mfano nyaraka za serikali kusambaa katika mitandao ya kijamii. Amesema vitendo hivyo vimekuwa vikichochea chuki kwa wananchi. Alibainisha hayo akiwa katika mkutano wa chama cha watunza kumbukumbu. Kinana aifagilia serikali kwa miradi ya maendeleo. Meya wa Dar es Salaam akemea wanawake kutumia mikopo kufunga ndoa. Meya wa jiji la Dar es Salaam Omar Kumbilamoto amekemea tabia ya baadhi ya wanawake kuchukua mikopo isiyo na riba inayotolewa na halmashauri. Alafu wanakwenda kufunga, anaenda kufungia ndoa. Sasa bwana, sasa mtu ambaye anachukua mkopo afu anaenda kuolea ule mkopo ama anaenda kutumia kwenye kugharamia shughuli yake ya ndoa. Sasa pia amewataka wanawake kuacha kutumia mikopo hiyo kulipia mikopo ya mitaani inayofahamika kwa jina la maarufu la kausha damu, ambayo riba yake ni kubwa. Sasa ile halmashauri unajua riba yake ni ndogo. Na wakati mwingine pia inakuwa haina riba. Sasa kuna baadhi ya watu wanakuwa wanachukua kwenda kulipia mikopo ile ambayo wanayo ambayo riba yake ni kubwa. Sasa achukua mkopo kwenda kulipia mkopo. Sasa unajua mkopo unatakiwa uwe kwa ajili ya biashara ili utengeneze faida, urudishe mkopo wa watu, alafu wewe ubaki ukiwa na misuli ya kiuchumi.
Izalishe.
Sasa wewe ukichukua mkopo alafu kaenda kufanyia harusi
Au sherehe yoyote.
Kwa jamaa wangu mmoja hivi ni mtaalamu sana. Yeye bwana, yeye ni mtu wa kukopa, na akikopa anakopa alafu simekubaliana labda baada ya wiki moja wiki mbili unampa akurudishie. Sasa yeye anaenda kukopa kwa mtu mwingine alafu anakuja kukulipa. Alafu akishakulipa anamalizana na wewe, anaendelea ule muda ukifika anakopa tena kwa mtu mwingine alafu anamrudishia.
Anahamisha deni.
Kwa kazi yake inakuwa ni kukopa na kurudisha.
Kuhamisha deni tu. Haya.
Sasa bora hii sasa kuna ile ambayo inakuwa na riba sasa, maana yake si kwamba wewe unachukua mkopo kwenye halmashauri alafu unakwenda kulipia ule mkopo ambao riba yake ni kubwa. Kuna mikopo inaitwa kausha damu. Kweli kausha damu, unaambiwa bwana unachukua fedha unarudisha riba 20% au 30%. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukichukua 100,000 inabidi urudishe 130,000. Lazima damu ikauke.
Haya, tutapata zaidi hapo, lakini elimu ya masuala ya fedha ni jambo la msingi pia na mbinu hizo.
Za kufahamu.
Kabisa.
Tugeukie Habari Leo. Samia asema tunzeni siri za serikali ndio kubwa. Hapa Majaliwa ashtuka fedha za miradi, ataka taarifa, atoa maagizo matumizi mapato ya ndani. SUA kinara wa utafiti apata miradi ya bilioni 8. Kinana na Chongolo watoa maagizo UVCCM. Kijana kuchapwa viboko 24 kwa kutaka kunajisi mtoto ni taarifa nyingine. Hapa kuna ripoti ikisema majeruhi na vifo vya ajali vyapungua, ikiwa inaeleza makundi yaliyoathirika na ajali za barabarani kwa mwaka 2022 na majeruhi ni pamoja na waendesha pikipiki, waendesha baiskeli, watembea kwa miguu, lakini kuna waendesha mikokoteni, madereva pamoja na abiria. Na hii ripoti ni kuanzia mwezi Januari hadi Oktoba ya mwaka huu. Na kwa muktasari, Zanzibar Leo inasema Kinana kubwa asema CCM inahitaji viongozi watendaji. Dr. Khalid azindua kamati kudhibiti ajali. Zingatieni mabadiliko ya teknolojia, jaji mkuu asema hivyo. Tumieni mapato ya ndani kutekeleza miradi. Majaliwa na M23 ama M23 wataka mazungumzo na serikali ya DRC.